Zitakuwa bayana siri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mheshimiwa Mufti, uwepo wako wewe kiitifaki yetu ya Kibakwata ilikuwa mimi wewe kama bosi wetu nisizungumze chochote, kwa sababu naamini yale ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA unayo, na kama ni message ipo, lakini kwa kuwa umenipa idhini niseme chochote kinachohusiana na swala zima la umuhimu wa umoja na mshikamano katika Uislamu. Nadhani unapenda unisikie, kama vile Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
alivyomwambia Ibn Mas'udi amsomee Qur'ani, akasema nitasomaje na Qur'ani imeshuka kwako? Kwa hiyo niseme nini na mufti mwenyewe yuko hapa? Lakini Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
alimwambia Ibn Mas'udi, nataka nisikie Qur'ani ikisomwa na mtu mwingine, yeye aisikilize. Kwa hivyo, kwa ridhaa yako na baraka zako na kabuli na mada yenyewe ilivyo na umuhimu wake, ni jambo lisilo siri wala kificho. Hakuna kilichotukusanya mahala hapa isipokuwa ni umoja, mshikamano na upendo wa dhati uliopo baina yetu. Na ndiyo maana hata sisi tunaotoka katika mikoa tofauti, wilaya tofauti, Mtume Muhammad ametukutanisha na Mtume Muhammad ametuunganisha.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Na hili jambo la umoja na mshikamano, tukirejea ndani ya Qur'ani katika suratu Ali Imran aya ya 103, analihimiza Allah tabaraka wa taala kwa kusema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni nyote waumini wa dini ya Kiislamu katika dini ya Uislamu bila kufarikiana. Lakini pamoja na himizo hili la Mwenyezi Mungu kututaka sisi tushikamane, aya nyingine ndani ya Surat Al-Anfal aya ya 46, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia baada ya pale aliposema wa atiu Allaha wa rasulahu, mtiini Mwenyezi Mungu na mumtii Nabii Muhammad, wala tanazau, wala msitete, wala msigombane. Athari ya kuteta, athari ya kugombana, athari ya kufarakana, dhehebu na dhehebu, kabila na kabila, ndugu na ndugu, muumini kwa muumini, hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelieleza kwa kusema fatafshalu, mtafeli, watadhhaba rihukum, na umoja wenu, nguvu yenu, mshikamano wenu utaondoka. Mkiondoka mshikamano wenu na umoja wenu, basi mtakuwa hamna nguvu ya kufanya aina yoyote ya maendeleo wala kujikwamua Waislamu baina yenu. Ndugu zanguni, ma ajmana illa almahabba walmawadda lidhil qurba, hakuna kilichotukutanisha hapa ni upendo wa dhati kati yetu, na ndio maana leo tumeitika wito tulioalikwa na tulioitwa na wenzetu wa Morogoro, wito tulioitwa na shehe wa mkoa wa Morogoro, lakini pia vile vile na mkuu wa mkoa wa Morogoro. Ilikuwa kama si mahaba na kama si upendo na ushirikiano wetu tuliokuwa nao, basi leo kusingekuwa na mtu hapa.
Ma ajma'na illa almahabba walmawadda lidhil qurba, hakuna kilichotukusanya isipokuwa ni mapenzi tu tuliokuwa nayo, lakini na ule udugu wa Uislamu ndio umetukusanyika hapa kwa ajili ya kumsifu Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na hivi nimalizie, ndivyo anavyotaka Nabii Muhammad aliposema katika maneno yake, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa ta'atufihim wa tarahumihim kamathalil jasadi idha ishtaka minhu udhu tadaa lahu sairul jasadi bisahari wal humma. Nabii Muhammad anapigia mfano wa muumini wa kweli, sio mfano wa Muislamu. Waislamu wapo wengi. Unaweza kuwa Muislamu mnafiki, unaweza kuwa Muislamu hasidi, unaweza kuwa Muislamu kuswali, unaweza kuwa Muislamu mwanga mchawi, unaweza kuwa Muislamu na roho mbaya, unaweza kuwa Muislamu mzinifu, unaweza kuwa Muislamu mlevi. Qalat al-arabu amanna, hata Waarabu nao walidai wameamini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaradi kwa kusema lam tu'minu bal qulu aslamna lamma yadkhul imanu fi qulubikum, msidai mmeamini. Imani si jambo lele mama, imani si jambo la mchezo, bali semeni tu tumesilimu, tumekuwa Waislamu. Waislamu wengi, lakini waumini wanahesabika, kwa sababu lamma yadkhuli imanu fi qulubikum, imani ya dhati, imani ya kweli bado haijaingia katika nyoyo zenu. Imani ya kweli ikiingia, ninyi Waarabu mtaacha unafiki, mtamtii Mwenyezi Mungu, mtamtii Nabii Muhammad, mtawaheshimu viongozi, lenu litakuwa moja, mtakuwa na mshikamano mkubwa. Lako ndio langu, langu ndio lako, tatizo lake ndio lako, lako ndio lake. Hii ndio maana ya hadithi ya Nabii Muhammad aliposema mfano wa waumini wa kweli kweli kweli, kama thalil jasad, ni mfano wa kiwiliwili kimoja. Idha ishtaka minhu udhu, kile kiwiliwili kiungo kimoja kikiugua, kama ni jino, kama ni pua, kama ni jicho, kama ni sikio, wewe utasikia tu mwili mzima, bana, leo siendi kazini kwa sababu ninaumwa. Unaumwa nini? Naumwa sikio. Kwani sikio ndio linakwenda kazini? Hapana. Tadaa lahu sairul jasadi bisahari wal humma, upelekea kuugua kiwiliwili kiungo kimoja, basi mwili mzima kupata maumivu na kukesha kwa kuugua. Hivi ndivyo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama anatutaka waumini tushikamane na tuhisi kwamba maumivu ya mwenzio ndiyo ya kwako, maumivu ya kwako ndiyo ya mwenzio, faraja na furaha na mafanikio ya mwenzio yawe ya kwako, na mafanikio yako mwenzio hayahisi ni ya kwake. Hivi Uislamu utasonga mbele katika kila nyanja, katika kila sekta, ikiwepo uchumi na mafanikio na maendeleo. Tukimfuata Nabii Muhammad kwa mafundisho haya na tukamfuata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Waislamu tutakuwa ni katika wale waliosonga na kupiga hatua za kimaendeleo. Lakini la sivyo, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, bila mshikamano, bila ushirikiano, bila upendo, fatafshalu, mtafeli, watadhhaba rihukum, na nguvu yenu itaondoka. Nabii Muhammad Ametukutanisha.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nabii Muhammad ametuunganisha.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nabii Muhammad ni neema kwetu, na neema na mafanikio ni pale Mwenyezi Mungu, kwa kumalizia hutuba yangu, aliposema wadhkuru ni'matallahi alaikum, kumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu ya kuletwa kutumwa kwenu Nabii Muhammad, idh kuntum aadaa, pindi mlipokuwa mnaishi katika hali ya uadui mkubwa.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Faallafa baina qulubikum, Mwenyezi Mungu akaziozesha nyoyo zenu, Akazipendezesha nyoyo zenu, akaziunganisha nyoyo zenu kwa kumleta Nabii Muhammad kuja kutatua na kuondoa migogoro na tofauti mlizokuwa mnaishi nazo. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, mkawa kwa neema ya kuletwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama mkasiri kuwa sasa ni ndugu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sababu nuzuli ya kushuka aya hii kabla mabaathihi sallallahu alaihi wasallama, kabla ya kutumwa Nabii Muhammad, pale Madina kulikuwa kuna makabila mawili. Kabila moja linaitwa Ausi na lingine linaitwa Khazraj. Makabila haya yaliishi kwa ukabalia, kwa ukabila. Kila kabila moja linajiona lenyewe tukufu zaidi kuliko kabila lingine. Hata wakigombana, wakiteta, hawasalimiani, ilifika hata kuzikana pia. Kwa hivyo alivyokwenda Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama akayaunganisha makabila yale Ausi na Khazraji, yakai pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lilipotaka kuinuliwa fitna ya kugombanishwa, Mwenyezi Mungu akasema wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, mlikuwa katika kipindi cha kutoelewana, kipindi cha kutokuwa wamoja, kipindi cha kutokuwa na ushirikiano, kipindi cha kutokuwa na mapenzi baina yenu, mlikuwa mnachezea pambizo za moto. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha, Mwenyezi Mungu akakuokoeni katika maisha mabaya ya utengano, ya mfarakano, kukuleteeni neema ya Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nabii Muhammad akaondoa tofauti mlizokuwa mkiishi nazo na mkawa sasa ni ndugu. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, naomba uniwe radhi kama itakuwa nimefikisha ndivyo. Wewe ndio baba yetu, bosi wetu, mlezi wetu. Nisije nikatawilisha muda ikafika kama yule muhadhiri mmoja amezungumza sana, akaona watu wanasinzia, kila akiangalia hamna wanayemsikiliza, kumbe watu wamechoka. Ikabidi awape kibwagizo kwamba man minkum yarda an yadkhula aljanna, nani katika nyinyi anaridhia kuingia peponi? Watu wenye wote wakanyosha vidole kwa pamoja. Wa man minkum yarda an yadkhula an-nar, katika nyinyi nani anaridhia kwenda motoni? Hakuna aliyenyosha. Lakini akamuona mtu mmoja, yeye hakunyosha kuwa peponi wala katika wale wa motoni pia hakunyosha. Akauliza, bwana wewe, nimeuliza wa motoni wewe haupo, wala wa peponi wewe haupo, wewe unataka kwenda wapi? Akasema mimi nataka kwenda nyumbani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.